Kazi ninayoifanya hapa ni kazi ya Mungu.
The work that I do here is the work of God.
Na kama umefungwa leo utafunguliwa.
And if you are bound today, you'll be delivered.
Amen.
Na kama kuna watu walitumwa kukufunga, mimi nimetumwa kukufungua.
If there are people who are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Amen.
Ambia jirani yako, Yesu ni habari njema.
Tell your neighbor, Jesus is good news.
Yesu ni habari njema. Amen.
Amenituma kuwatangazia habari njema
He has sent me to proclaim good news.
waliofungwa, maskini, habari njema.
Those who are prisoners and poor, good news.
Habari njema kwa maskini.
Good news to poor people.
Kama ni wa kiroho anahitaji neno.
If it's a poor poverty of spirit, they need the word.
Kama ni wa kiuchumi, habari njema ni kutajirika.
If it's economy, the good news is to be rich.
Oh yes. Amen.
Kama ni kukosa kazi, habari njema ni kupata kazi.
If it's lacking employment, the good news is to be employed.
Amen.
Kama hujaoa au hujaolewa na unahitaji ndoa, habari njema, tayari ndoa yako inakuja.
If you did not get married or you are not married, and you need marriage, the good news, already your marriage is coming.
Amen.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Habari njema kwa mzazi aliye na mtoto
The good news to a parent who had a child.
ambaye kila mwaka shuleni anakuwa zero,
Every year the child is scoring zero.
anakuwa 200, 300.
They become 300 and so that is not good news.
Hizo sio habari njema.
Yes.
Habari njema ni mwaka ujao au mwezi ujao mtoto anakuja na matokeo, nimekuwa tatu bora mbele.
The good news is next year or next month, the child comes with the result. I am top 3.
Amen. Amen.
Habari njema inafurahisha moyo.
Good news, it delights the heart.
Habari mbaya inahuzunisha moyo, inawakilisha mauti, inawakilisha giza.
But bad news, it makes the heart sorrowful. It represents death. It represents darkness.
Leo niko hapa, nimebeba habari njema.
Today I'm here. I've carried good news.
Nimebeba habari njema kwa ajili yako.
I've carried good news for you.
Amen.
Nimebeba habari njema kwa ajili ya watoto wako.
I've carried good news for your children.
Amen.
Nimebeba habari njema kwa ajili ya biashara zako.
I've carried good news for your
Amen.
Nimebeba habari njema kwa habari ya masomo uliyosoma, lazima ufanikiwe.
businesses. I've carried good news for your education that you are educated and did not be employed.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Habari
Good
Njema.
njema.
news.
Ndio maana kuna wengine wananisikiza kwenye TV,
That's why the others you're listening on TV, others you're still at home on radio, others you're here.
wengine uko nyumbani kwenye redio, wengine uko hapa. Na umekuja hapa sio kwa sababu kuna habari mbaya.
And you've come here not because there is bad news.
Umekuja hapa kwa sababu kuna habari njema.
You have come here because there is good news.
Amen.
Wangapi wanatarajia habari njema leo?
How many are expecting good news today?
Hallelujah.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus Christ.
Right now is our time to